Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 4 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema watema nyongo mwaka mmoja wa Rais Samia, lakini vigogo wanogesha hitma ya Karume, na mradi wa euro milioni 5.3 Victoria waja. Habari zote zipo katika ukurasa wa 4. Lakini Januari asema hakuna uhaba wa mafuta, ukurasa wa 3. Marekani yaionya India dhidi ya kuungana na Urusi, ukurasa wa 19. Miradi ya uwekezaji ya trilioni 18.58 yasajiliwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Uhuru Vijijini, habari kubwa hapa inasema serikali yashusha presha wastaafu, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Hayati Sheikh Karume akumbukwa, ukurasa wa 2. Pia mwenyekiti auawa na kiboko kwa kuraruliwa vipande vipande, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Apanga kumuua mumewe akidai anamzidi nguvu za uganga, ukurasa wa 18. Jamvi la Habari, Majaliwa ataja mafanikio utekelezaji miradi 2021-2022, lakini Rais Samia aongoza kumbukizi miaka 50 ya Karume. Bajeti EAC 2022-2023 dola za Kimarekani milioni 91.6. Kwa habari zaidi basi unaweza kujipatia nakala yako ya Jamvi la Habari. Nimeweka katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, bunge la taja aliko Ndugai wa pili. Rais Samia Mwinyi waongoza dua ya kumwombea Karume. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Mbunge aibua hoja kupanda mishahara, ukurasa wa 6. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Rais Samia aongoza kumbukizi ya Karume, lakini Taha yataja mikakati soko la matunda Ulaya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Serikali yapewa mbinu kudhibiti bei ya mafuta, ukurasa wa 2. Wabunge waomba fedha tume magonjwa yasiyoambukiza. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Katika kurasa za mbele maliza na gazeti Mwananchi Tanzania, tatizo la ajira mjadala mkali, lakini mianya inavyopoteza shilingi trilioni 1.2 TANESCO. Na habari nyingine hapa inasema epuka haya unapohifadhi vyakula katika jokofu. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mnyama bado yupo mawindoni, yaipiga Coastal kuifuata Polisi Tanzania. Katika gazeti Uhuru Vijijini, habari kuu anasema Morrison Kagere waache kilio Tanga, lakini serikali chama cha gofu kuteta, nao Yanga wasema kipigo kwa Azam ni mazoezi ya kuiua Simba. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Jamvi la Habari, habari kubwa nasema Simba yarejea ligi kuu ya ichapa Coastal Union 2-1. Lakini habari nyingine panasema FIFA yakanusha madai kutumika dakika 100 kwenye kombe la dunia. Katika ukurasa huu wa michezo na burudani, katika upande wa burudani, Wizkid aonesha ukomavu wa kiushindani. Jipatie nakala kuu ya Jamvi la Habari, basi utaweza kusoma habari zote hizo kwa undani zaidi. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba yafanya yake mwakani, Mkwakwani kumradhi. Lakini habari nyingine hapa nasema Yanga yasema bado wao. Na katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba wabeba Tanga, lakini Nabi hawapongeza wachezaji wake, nao Tanga ya ng'ara kikapu kaskazini. Katika kurasa za michezo nimalize na gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Aggrey Mayele acheni tu, bao lake lanunuliwa shilingi milioni 50, lakini shida iko pale pale. Morrison Bala tupu, Kagere atupia la saba, naye Kadege Yanga hadi kitanda cha njano. Hizi ni habari hizo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kujipatia nakala hizi utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Pesa. Mimi ni Jacqueline Martin na matangazo haya ni Idi Lugendo. Na nikutakia siku njema. Ni Ijumaa.